Like, these are my car keys and this is my car.
Yeah. This is your car, babe.
Like, this is my car keys.
Unajua watu hawaamini sana hii dunia. Eh? Babe, this is your car.
And it's new, it's wrapped.
Zero mileage. Zero mileage.
I have a car, I have a car. Thank you. Wait, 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 wait.
What?
Before I get all goofy about it, where did you get the money to buy this car?
Ah, babe. Surely, baby.
Nitakaa hivi nikikaa ndani ya gari.
Imagine, babe.
Eish, eish, eish.
Utakaa hivyo, imagine it's yours.
Feel free, babe.
It's pretty. Don't get me wrong, I love the car, I love the everything, but there are some things that matter to me most than just a car. Mimi sitaki kulilia kwa Mazda. Wacha nismailie kwa nganya.
Hey, jamani. But babe, my phone has nothing to do with this car.
It's done. Yes, it does. It does. I've so this is what I always say.
Babe, you don't trust me, babe.
I always say an issue that is arising in our relationship, and this is what he does.
No.
This has nothing to do with this. This has nothing to do, and he brushes it off.
Listen, babe. Stop it, babe.
Stop it.
Nini?
Acha. I make the password exchange with the car.
Trust me, babe. So you can just hold your key for
Nah, please. Alinikosea last week but one.
babe.
And I am 100% sure this car ni kwa sababu ya hiyo.
There's no need of this, babe. Surely, babe. Don't start it, babe. Usianze, babe. Usianze hizo, babe, surely.
Nini?
Mimi nigharamikie, babe, ni take time yangu nifanye vitu zangu nikulete gari alafu nataka kuanza
Alifanya nini ama tunaweza
Oh, take time yako.
hizi.
Mbona taking time yako kuja kukaa na mimi kwa nyumba? This guy is just an excuse to escape that conversation. Like I said, I was almost even breaking up with him.
Surely, babe, how can you say such a thing, babe?
Hatungefika hiyo anniversary.
Hii gari sasa nitapeleka wapi kama hutaki?
Peleka kwenye unaongeanga na wao.
Kuongea na nani huyo, babe, surely? Hizi ni mambo gani? Si tumekuwa tukiishi poa hizi
As a matter of fact, like I said, leo tumekuwa tukiishi poa kwa sababu haujakuwa kwa nyumba. Sikutrust na sikutaki na sitaki pia gari yako. Unaona hata ile nyumba ukitaka nitoke, nitatoka hata leo.
Sasa hizo zote zinatokea wapi, babe, jamani?
Like I said.
Babe, acha hizo, babe.
Ah,
Ah. Surely, babe, muna babe, surely tuko live, babe. Hakuna haja uiruini kitu hii, babe.
tumalize hiyo maneno with checking
Sanitize his phone.
simu za both of you. I think hapo nitakuwa nimefanya justice, si ndio?
Ah, my phone is here.
Hii ndo ladies first ama ni kujiamini?
Ni kujiamini.
Okay. Aha, Mike, yako iko wapi?
Yeah. Si yangu iko kwa mfuko, si tunaanza naye.
Kama ya
Iko, my phone iko, naweza itoa hata saa hii. Ama tuanze nayo.
Acha tu leta tutajua tutaanza na gani.
Simu ndio hii iko.
Okay, so hii ni simu ya Mike. Hata password hujui?
Babe.
No.
Babe, na vile password yangu rahisi.
And I change often.
Ni jina yako.
Huwa na change.
Sasa password ni jina yake, si uandike Teresa uone.
Wacha niandike Teresa kama tuone capital T.
Yes, the capital T. Yeah.
Itakubali?
Hiyo amechange jana.
Amechange jana.
Hey, jamani, babe.
Wow, but I just love how you guys do your things.
Yeah.
Hiyo password kama ni Teresa, amechange jana ama leo asubuhi.
Na capital
Wacha tujaribu Teresa.
jamani.
Umesema capital T? Mbona inaleta sehemu ya fingerprint na password?
Si fingerprint ni yangu jamani.
Hata haina sehemu ya kuweka Teresa. Ni fingerprint naona na pattern ama.
Oh, actually ile ya Teresa ni my other phone.
Oh.
But si niko na hii.
You know what? Just open the phone. Since you're here and it's using your fingerprint,
Okay. I'm sorry
Sawa.
open the phone.
about the smalling.
So kuna simu ingine
Hiyo ni ya business. Hii ni yangu ya shughuli zangu.
ya business ndio iko na,
Okay.
you know about the other phone?
No.
You don't know. Okay. Tufungulie basi simu. Niko na simu ngapi? Mbili.
Mbili.
Moja ni yako, ingine ni ya mpenzi wako.
Yeah. Yeah.
Unampenda sana.
Yeah, you do that.
Amekufunza Kijaka?
Soon namfunza.
But
Progress ni brick by brick.
Pole pole.
yes, slowly, pole pole.
Pole pole tu, hakuna haja kufastisha vitu.
Hata salamu. Anyways, acha tuanze na ya Mike. Mike, tufungulie simu.
Yeah.
Juu naona umesema ni Teresa. Capital T. Sio ni sehemu ya kuweka password.
It's a and a pattern.
Ni fingerprint na pattern.
Yeah, hakuna pattern imeandikanga Teresa.
Yes.
Hebu weka yako tuone print yako kama
Babe, si ni ile simu yangu ingine.
It can't.
inaweza. It can't.
See?
Sawa. Mike, turahisishie kazi, tuingie kwa simu,
Eh. Oh.
Open it.
alafu we can just call it a day, si ndio?
Yeah. Yes. Ni nini?
Ni nini, babe?
Kwani hujui?
Leo ni siku yako, si uangalie hata gari yako ufurahie.
Eh, siku yangu lakini siku yangu nimeidirect to here. So open it.
Then you want to say hata hii 1.5
Tunafungua simu juu ya Tunapiga picha.
Eh? Ah, wewe tufungulie. Mimi najua chenye nitafanya hapo kwa simu. I know what I'll do. In short, I'll be sanitizing your phones.
We are confirming the late night text, the calls.
But
Where is he receiving them from? Yeah.
Exactly.
Lakini si mnajua hiyo haikuwa agenda.
Can you just hurry up?
The agenda today was about the car that I bought to her. No, that's not
Yeah, but I had my own agenda. Everyone, each and every one of us has their own agenda. Your agenda was the car, which I am declining for now until my agenda is done.
But babe, my phone has nothing to do with this car.
Yes, it does. It does. I've so this is what I always say.
Babe, you don't trust me, babe.
I always say an issue that is arising in our relationship, and this is what he does.
No.
This has nothing to do with this. This has nothing to do, and he brushes it off.
Listen, babe. Stop it, babe.
Stop it.
Nini?
Acha.
Unaniaibisha mbele ya watu.
Na kuaibisha mbele ya watu na ni usini amewaleta. Na kuaibishaje? Si ni wewe umewaleta?
Ni nini, babe? Si vitu zingine si tunaweza ongelea.
No, you wanted to make it public, si ndio? Let's make it public then. Open your phone.
Open your phone. Mike, usiniangushe. Yeah.
You see, the fact that hataki
Na venye
Me,
kufungua hii simu means that there is something he's hiding.
I'm not hiding anything, babe.
And my instinct is just stop it. And then my instincts are right. You see? And most, 9 out of 10, most of the times, it is another lady.
Mike, turahisishe tu maneno, si ndio?
Yeah.
Fungua tu simu, we take a look. At least mama aone ni yeye peke yake yuko hapo.
Babe, kwani you don't trust me, babe?
Yeah, make the password exchange with the car.
So you can just hold your key for
Nah, please. You see, every time he makes a mistake, alinikosea last week but one.
babe.
And I am 100% sure this car ni kwa sababu ya hiyo.
There's no need of this, babe. Surely, babe. Don't start it. Usianze, babe. Usianze hizo, babe, surely.
Nini?
Mimi nigharamikie, babe, ni take time yangu nifanye vitu zangu nikulete gari alafu unataka kuanza
Alifanya nini ama tunaweza
Oh, take time yako.
hizi.
Mbona utakingi time yako kuja kukaa na mimi kwa nyumba?
Kwani kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia ama ni nini? Sikuelewi. What is it?
But si nilikuwa nimekwambia I had even invited him for this talk before coming with the car. This guy is just an excuse to escape that conversation. Like I said, I was almost even breaking up with him.
Surely, babe, how can you say such a thing, babe?
Hatungefika hiyo anniversary. Because I honestly am tired. I can't stay with a guy that nakaa single in a relationship. That like no one, no, none of my friends hawajui siko kwa relationship, even his friends. Alafu hatujafika kwa wazazi wake, but kwa wangu tumefika. Unaona? But haiwezi kuwa ni mimi tu najulikana niko kwa relationship na yeye hayuko.
So what is it? Unaona ni kana nimekuficha ama ni nini, babe?
Hata si kuficha, mi hata sina shida na kuficha, although that is a step that we will take. Ndio maana nilikuwa nakwambia mtoto hapo kidogo
Kidogo kwanza kuna mambo haijakaa sawa.
kuna mambo haijakaa sawa.
Ah, surely, babe. Hii mambo yote sasa.
Let me speak. Sasa that availability, yeye kuwa home, he's unavailable, he'll go party, mimi niko tu kwa nyumba, you see such kind of things. Yeah.
Babe, ni nini sikufanyii, mama?
Unafanya kila kitu. You see, the blackmail. The gifts he buys, the everything that he does, the rent, the everything, those are just blackmails.
Blackmail, surely. Babe, why are you behaving like this, surely?
Why?
Mbona unaniaibisha mbele ya watu?
Sikuaibishi, wewe ndio umewaleta.
Sasa hii mambo yote inatokea wapi, surely?
Na nikasema sikubali hii gift until that talk happens.
Let us have that talk. Mike.
No problem.
Yeah, so
So the late night calls, what are they? Ni za nani?
Late night calls gani, surely, babe?
Hizo zenye unachukuanga kwa balcony.
Si mimi nikipigiwa simu nakwanga hapo, babe, jamani.
Si ashakwambia anatokanga kwa balcony.
anyways, leta tu simu, si tutajua yote.
Ama ulete tujifungulie sisi wenyewe.
Ah, we relax. Bado na I'm still talking to my wife.
Mbona hutaki kufungua simu? Honestly, kwa nini hutaki kufungua simu?
Nimekata kufungua simu kweli. Mimi nashangaa mbona una behave hivi, jamani.
You look so guilty. Ah.
Guilty kweli, babe?
Eh.
Why are you behaving like this, surely?
You look guilty.
I mean, I'm not guilty.
Then open the phone. Because of me yangu I can open in a blink of an eye.
Okay, so you don't trust me, babe.
I don't. Recently, honestly, recently I don't.
Hiyo na umesema tu like bila ku sita sita.
Ah, nimesema blurting out.
Mike, tufungulie simu basi.
I don't trust him.
At least so that you can show her hizi vitu zote zenye anasema.
Si kweli.
Sasa hii mambo yote zimetokea wapi? Ama kuna vile mlikaa chini mkapanga, jamani?
Actually, sisi hatujapanga kitu.
Wow.
I've actually met her today.
Si wewe ndio umekuja na yeye?
She's your person.
Na ni nini babe? Si shughuli ya leo ilikuwa kuhusu gari yako jamani babe.
Na ni nini? Ni nini? Eh, na mimi sitaki, sitaki. Newsflash, I don't want it.
Is there something you want to tell me?
What?
Na ni nini? Si gari ndio ni nini sikufanyii babe?
I don't want the car. Hakuna kitu haufanyi. Ikifika kwa pesa hakuna kitu hufanyi. But ikifika kwa our relationship, investing in it, there's nothing that you're doing.
Sasa unasema hivyo juu ya my phone ama ni nini?
Yes. Yes. A man's phone is everything.
Rahisisha hii maneno, open the phone.
Ah, relax bro. Ni nini? Bado naongea na demu wangu. Situlie.
Mi hata ukiongea na mimi, hata uongee kwa hii masikio, uongee kwa hii masikio ingine, uongee wapi, hata uchukue tarumbeta ufanye nini, wacha nikuambie mimi mpaka tuone ni nini hiyo iko kwa simu that is very important.
Babe, acha kubehave hivyo sure. Hakuna kitu naficha kwa simu yangu, si ndio? Hakuna kitu naficha. Ni mimi nashangaa hizi mambo mingi zote umeniambia.
Sasa ufungue kama hakuna kitu unaficha, kama kuna kitu unaficha usifungue basi.
Na ni nini unasema sifanyi kitu yote kwa hii relationship?
Eh.
Amesema unafanya kila kitu.
Issue hata sio simu.
But kuna kitu ufanye and there are some calls that una receive usiku.
Yes.
Hiyo tu ndo nataka.
Why does he get it and you don't?
Si nimekuambia the calls are my business calls, babe.
You just don't want to get it. You just don't want to.
Ilikuwa tu siku moja tu nimechukua phone call hapo kwa balcony.
Ai, siku moja, siku moja kweli, siku moja.
Now sasa nikaa ni hali ya mazoea.
Ni mazoea.
Surely babe, si nimekuambia ni my business stuff babe.
Eh, ni mazoea. Hakuna cha siku moja ama business stuff.
Ni mambo zangu.
Are you sure you don't want the car?
I don't want it. See, he has a car.
Sasa babe, hii gari sasa nitapeleka wapi kama hutaki?
Peleka kwenye unaongeanga na wao.
Kuongea na nani huyo babe surely? Hizi ni mambo gani? Si tumekuwa tukiishi poa hizi
As a matter of fact, like I said, tumekuwa tukiishi poa kwa sababu haujakuwa kwa nyumba. That is the only way tunaishi poa.
babe, kwani unielewi nini?
Unaniget? Because I'm staying alone in our house. Yeah, he's never there.
How can you say such a thing babe surely?
Then when he pops up, he'll pop up with a gift.
Umechoka na gifts.
Nimechoka. Nimechoka Nancy.
Umechoka na gifts ama umechoka na mimi?
Eh, like I said, pia hata mimi si dem ati amepata ghetto ama dem alikuwa na shida ama nini. No. Najiweza.
Sasa hiyo mambo yote inatoka wapi?
Nini?
Hiyo mambo yote inatoka wapi?
Sasa unajifanya umejam nini?
Mimi sijajaa, unaniaibisha mbele ya watu.
Umejam nini? Na kuaibisha nini?
Sasa kungekuwa na chaos leo hii kitu si tungefanya tu vizuri, uchukue gari yako na nini nini mama.
Nini? Sitaki.
Sasa nipeleke wapi gari surely?
Rudisha basi.
Babe, you don't trust me ama ni nini? Shida ni gani? You trust?
Then just take your car, drive off and enda ukiendanga. Hata mimi by the way, hii relationship imenichokesha, sitaki.
Babe, we've been living happily together since we met, babe.
Yeah, we've been living happily because you're not there.
Hizi confusion.
Actually, I've been living happily. Happily.
Sasa surely babe, jamani.
Mike, is there someone else?
Someone else angapi? Mi hata sina hiyo time ya someone else.
Okay, can we have your phone? Then we can, from there, tutakuwa tumejua, you know?
Sasa simu yangu inaingilianaje na hizi shughuli zote?
Kuconfirm si mbaya, si ndio?
Surely.
Because it's the main issue. It's the main problem here. It's the main problem.
Unasema anytime amekuja, anakuja na gift.
Just to soothe my anger.
Anytime yuko ni masimu tu.
Na wewe mbona una insist na simu yangu? Unataka kuniharibia nyumba yangu ni?
Hapana.
Sasa unataka kupiga mtu mwenye umemleta?
Sikuelewi, mbona una insist mambo na simu yangu?
Ni nini?
Unataka chance? Ama na ni nini?
Hapana.
Mbona una insist simu?
What I actually want
Hata hakuwa kwa mambo ya simu, wewe una insist mambo na simu. Umepangaje? Kuna kitu sielewi ama?
Tumepangana nani? Sasa unataka kunigeuzia, si ndio?
Na mbona una insist mambo na simu yangu?
Ni nini? Si wewe ndio umemleta?
Si before hiyo tumekuwa tu tukiongea vizuri tu, mambo imekuwa fiti, mood imekuwa fiti. Mbona naharibu mood na mambo na simu yangu?
is there something fishy?
Why are you insisting about my phone, young man?
Is there something fishy?
Hmm? Issue ni gani? What? Nini? Mbona sielewi? Huh? Yaani tumekuwa tu vizuri hapa, mambo na gari, tena ushaanza mambo na simu yangu. Sasa simu yangu
Just stop it, stop it. Unataka kusema nini?
babe, listen babe. Mbona una raise sauti yako?
Unataka kusema nini? Si wewe ndio umemleta? Wewe ndio umemleta.
See you relax babe.
Nimeraise sauti saa ngapi? I am just tired of everything.
So surely.
I am tired. Honestly, I am tired.
Babe, listen babe. I can explain it babe.
Just go, you pick yourself and him and leave.
See you just relax babe. Babe.
Mwende tu nyinyi wote.
See you relax babe. We can talk about it babe.
I don't want.
I can explain it babe.
Mi sitaki kusikia. I don't want explanations anymore.
Babe. There's no need.
Just go.
There's no need babe.
Go. Give me my phone.
Akifungua simu.
Akifungua simu nini akae nayo, hata sitaki kuiona by the way.
Surely babe. Huwezi nifanya hivi babe. What is it babe?
Please step away.
Stop behaving like that babe.
Sitaki kuiona.
Acha hizi.
Nyi wote mniondoke hapa.
Babe.
What?
Nini ni mbaya babe? Si tunaweza ongea tu hizi mambo zetu tumalizane hapa vizuri.
Aya, si nime drop conditions, si ndio?
Which conditions babe? Sasa kulikuwa na
Open the phone.
You don't trust me babe.
I don't.
Na ni nini surely babe? Simu yangu ni hata nikupea simu yangu.
Nitafanya nini?
Mbona una insist mambo na simu? Hiyo inamaanisha unitrust.
Itaonyeshana your true character. Sina, si nimeshasema nini?
Simu yangu si umekuanga nazo.
Si nini? Ni si nimesema, kwani sijasema si trust mse, si nimemwambia?
Si unakuanga na simu yangu. Mbona leo ndo unaitaka?
Yeah.
Ah, ah, unajua kitu sielewi ni mbona leo ndo nataka simu yangu.
Eh.
Simu yangu inashindanga kwa nyumba na wewe hizo siku zote. Mbona leo siku nakuletea gari yangu ndio nataka kuona simu yangu? Nini? Kuna kitu ulikuwa ume
Oh, gari yako. Wow.
Sasa ona natafuta makosa tu
Cheki,
But sasa ni yako.
kila mahali. Simu yako jamani.
cheki, niondoke.
Hawezi kuwa
Just get out. Leave.
babe, there's no babe.
Leave. Wewe na mtu wako mtoke tu muende.
Babe, mbona una behave hivyo surely?
Nini?
Si tulikuwa tumecheka tu na wewe vizuri hapa.
Nisibehave hivi kwa nini?
Unaniaibisha mbele ya marafiki zangu.
Haya, wewe na marafiki zako mwende.
Babe, I can explain it. Si ungoje babe.
Ah,
Mimi nakupenda babe. Kama ni unadhani na kucheat, mi hata sina time ya kucheat babe. Mi niko tu na shughuli zangu nafanya.
I don't want this relationship. I don't want it. I don't want it completely. I don't. If this is how we are going to be, this is how we are going to continue, I don't want it, honestly.
Kama ni kitu imekuwa iki, mbona mjaiongelea?
Because he's never there. Nita bring up his situation niambie, hey, by the way, tufaa kwenda huku, we're supposed to buy things, we go buy things, and then he comes back, we come back to the house, he leaves.
You know the problem with that ni au communication Zero.
Ama tutakuwa which problem? Communication gani? I'm always communicating.
Sasa mbona nikitoka
I'm always communicating.
na mbona kama kuna issue si tunakaa chini na tunaifix.
There's none.
Then na so wewe unaongelea mambo na communication.
Okay, sawa Teresa, just allow us kusimama hapa, sawa? I want to, yeah, just come. Kuja. Usi I know you're tired.
I'm tired.
Yes. So, Mike, kama kuna issue mnaongelelea.
Sisi issue zetu si zitatua kwa bed place hukuwa mimi na yeye.
Mbona bado kuna issue?
Na ni kwani tunaweza kuwa kuna issue na asiongelei?
Hiyo sijui.
Eh.
Yeah, but according to venye yeye anasema.
Unajua according vile anaongea ni kama kuna tu vile alikuwa amepangilia tu vitu. Ndio ifike leo aziseme zote.
Nimepanga kweli. Oh, sasa nimesema zote. Ni by the way, nimezisema. Sikutrust na sikutaki na sitaki pia gari yako. Unaona hata ile nyumba ukitaka nitoke, nitatoka hata leo.
Sasa hizo zote zinatokea wapi babe jamani?
Like I said.
Babe acha hizo babe.
Ah,
Ah. Surely babe, babe surely tuko live babe. Hakuna haja uiruini kitu hii babe.
Teresa,
Babe,